Moja kati ya tukio kubwa sana ambalo lilikuwa linasubiriwa kwa hamu sana ni kuona tukio la baby shower ya Marioo pamoja na mpenzi wake ambaye anafahamika kama Paula wa Kajala. So usiku wa jana limefanyika tukio kubwa sana la kihistoria tuseme hivyo, kwa sababu tuliona namna ambavyo watu mbalimbali maarufu waliweza kualikwa pale. Tulimuona Jaiva, lakini bila kusahau Wana Man Gang, I mean Chino, Poshi Boy, Daddy Boy, wote yani Chino na pamoja na timu yake waliweza kufika pale, lakini tulimuona Jux, tulimuona Whozu, Dulivani alikuwepo pale. Yani mastaa wote wanaofanya Bongo Flava, waigizaji mbalimbali kwenye industry ya burudani tuseme, wote walikuwa pale kwenda kushuhudia tukio la Marioo pamoja na baby mama wake ambaye anafahamika kama Paula. Sasa kumekuwa mtandaoni sasa hivi na story nyingi sana. So baada ya hizi picha kupostiwa, Marioo akimpa zawadi ya gari mpenzi wake, watu wakacomment, nini ambacho kinaendelea kwenye upande wa familia yako? Je, mpaka unampatia zawadi ya gari mpenzi wako, ina maana kwenu maisha yako vizuri? Yani kile ambacho kinaendelea kwenye upande wa familia yako, maisha yapo vizuri, au unatoa tu kwa sababu ya miemko na hisia za mapenzi ambazo uko nazo kwa baby mama wako ambaye anafahamika kama Paula? So watu wakawa wanamtumia comment nyingi sana, lakini mwisho wa siku watu kitu ambacho hawakifahamu kwenye usiku wa jana pale, familia ya Marioo hawakuweza kufika kwenye tukio lile. Na tuliona namna ambavyo watu walikuwa wanatoa zawadi. Kama ulitazama vizuri kipindi cha kutoa zawadi, walianza kutoa zawadi familia ya mwanamke, I mean familia ya Kajala ndio walianza kutoa zawadi pale, kuwapa zawadi mtoto wao, binti yao na vitu kama hivyo hapo. Then wakaja wasanii mbalimbali wakatoa zawadi zao, shughuli ikawa imeishia hivyo. Lakini kwenye upande wa Marioo hakuna hata mtu mmoja ambaye aliweza kufika. Na sababu ambazo zimepelekea wao kuto kufika kwenye shughuli hiyo, wanasema cha kwanza, Marioo hajafunga ndoa na Paula. Lakini cha pili, mionekano ya familia ya mwanamke, I mean Kajala na binti yao, hawakuwa katika muonekano mzuri. Kama unamwangalia Paula hapo, unaona tumbo lake liko wazi, ni kitu ambacho cha fedhea au ni aibu. Kwa hiyo wao kama wazazi wameweza kususia shughuli ya Marioo kwa sababu tu Marioo hajafunga naye ndoa. Kwa hiyo katika dini ya Kiislamu wanasema kwamba kuzaa na mwanamke ambaye hujafunga naye ndoa ni sawasawa kama na matusi au umezini, maana yake umefanya dhambi ya kuzini alafu mmepeana ujauzito. Lakini kama angefunga naye ndoa na tukamfahamu au kumtambua kama mwanamke official wa Marioo, basi tungeweza kufika. Lakini yeye Marioo pamoja na familia ya mwanamke wake wameungana kufanya shughuli, basi sisi hatuwezi kufika. So hiyo ndo kitu ambacho kinaendelea sasa hivi, na wamesusia kabisa hiyo shughuli. Kwa hiyo ina maana Marioo hajapata baraka za wazazi. Na tunaona pale namna ambavyo shughuli ilikuwa inaendelea, tulimuona P-Funk Majani ambaye ni baba wa Paula aliweza kufika pia. P-Funk tunafahamu kama ni producer legend kutoka Bongo Records ambaye anamsimamia msanii Rapture, lakini pia tuliona wasanii wengine ambao waliweza kufika pale kutoka Bongo Records. Tulimuona Conboi pia aliweza kufika pale, na S2Kizzy pia ni producer kutoka Pluto, naye aliweza kufika pale kwenye kuhudhuria ya shughuli ya Marioo pamoja na Paula. Je, nini comment yako kwenye hiki ambacho kinaendelea? Wewe kama wewe, ambacho amekifanya Marioo kwa familia yake kuto kufika kwenye ile shughuli, wewe unaionaje? Dondosha comment yako chini ya video hii, like, lakini pia usisahau kusubscribe. Hii itakusaidia wewe kupata update zetu pindi pale sisi tunapoweka. Just call me D Cliff Golden Voice. Ciao.